Chama cha Ford Kenya kimekumbwa na msukosuko baada ya baraza kuu la chama kumng'atua seneta wa Bungoma Moses Wetangula kutoka kwa kiti cha kiongozi wa chama hicho. Kulingana na katibu mkuu wa Ford Kenya Eseli Simiyu, mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi sasa ndiye kaimu kiongozi wa Ford Kenya. Hata hivyo, Wetangula amepuuzilia mbali mageuzi hayo na pia kutangaza kuondoa kwa muda wawili hao kutoka chamani na kuteua maafisa wengine kuchukua nafasi zao. Vincent Oduor anasimulia zaidi.
Mapema Jumapili hii, baadhi ya wanachama wa Ford Kenya waliandaa mkutano wa baraza kuu la chama hapa jijini Nairobi na kumwondoa seneta wa Bungoma Moses Wetangula kama kiongozi wa chama hicho na kumteua mbunge wa Kanduyi Wafula Wamunyinyi kuwa kaimu kiongozi wa Ford Kenya.
That the party leader, Honorable Moses Masika Wetangula, is hereby dismissed from the position of party leader on account of gross misconduct, moral impropriety, and violation of the party constitution.
Aidha, walimwondoa katibu mpangaji Chris Mandu na kumteua Josephine Maungu kuchukua nafasi yake.
Ford Kenya!
Ni siku chache tu baada ya Wetangula kukosa kuhudhuria mkutano wa viongozi wa eneo la Magharibi ulioandaliwa nyumbani mwa katibu mkuu wa chama cha wafanyakazi nchini Francis Atwoli. Gavana wa Bungoma Wycliffe Wangamati ameshikilia kuwa Wetangula ameshindwa kuleta umoja chamani.
There's a lot of reorganization that is happening, political reorganization that is happening at the national level. We as a party, Ford Kenya, we want to be part of that discussion that is happening at the national level. We as a party, we want to be part of the government in 2022.
Lakini baada ya kushauriana na mrengo wake katika makao makuu ya Ford Kenya, Wetangula aliibuka na kujibu mashambulizi kwa kumsimamisha kazi kwa muda Eseli Simiyu na kumteua mbunge wa Kiminini Chris Wamalwa kuwa kaimu katibu mkuu.
And coups are activities of cowards. Anybody who wants to run for a seat in Ford Kenya, including the seat of party leader, file your papers, let's meet at Bomas when the date for elections is set, and let the people make their choice.
This party, we've had a Secretary General who has been very moribund. Today, it is a good riddance. And I want you people to know that as I take over this position, I want to assure everyone of teamwork. I want to bring vibrancy to this party. We want to reclaim the lost glory in the Roaring Lion.
Imebainika kuwa naibu kiongozi wa Ford Kenya Richard Onyonka alifaa kuhudhuria mkutano wa kumwondoa Wetangula na kumteua kuwa kaimu kiongozi wa chama, lakini akahepa dakika za mwisho. Kiongozi wa ANC Musalia Mudavadi amekashifu kuondolewa kwa Wetangula akisema kuwa hiyo ni njama ya kusambaratisha vyama vilivyo na misimamo huru.
The mischief has been escalated at a number of meetings led by the leader of a NASA member party whose objective is to destroy and dominate everyone politically.
Chama cha Ford Kenya ndicho chama cha pili kikongwe zaidi nchini. Kwa sasa kina wabunge 13, magavana wawili na wawakilishi wa wadi zaidi ya 80. Vincent Oduor, NTV, Nairobi.